Naitwa Celestine the Creator na tunaendelea sifa ya kiongozi bora, na sifa nyingine ya kiongozi bora ni kuwa mbunifu, mbunifu pia na kuwa mvumbuzi. Kuna vitu viwili hapa nimevitaja kwamba kiongozi anatakiwa awe na sifa hizi hapa ya ubunifu. Ubunifu ni ile hali ya kukubali ubunifu wa watu wengine, kuja na idea mbalimbali, kuja na mawazo mbalimbali. Huo ndo ubunifu. Lakini tunapokwenda kwenye uvumbuzi, nini ambacho wewe utakwenda kuacha alama? Nini ambacho unagundua kama wewe ukiwa kiongozi? Nini ambacho utagundua katika uongozi wako? Utaacha alama ya nini? Tumeona kuna viongozi wengine sababu ya ubunifu wao wanakumbukwa mpaka leo. Kwa mfano tukiangalia mtu kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ubunifu wake ni kupigania uhuru. Alipigania uhuru na kututoa sisi katika ukoloni. Vile vile tukiangalia jirani zetu pale South Africa, Nelson Mandela, ubunifu wake ni kuwatoa watu katika utumwa wa nini, ubaguzi wa rangi, na watu kuja kupata sasa kuwa taifa moja ambalo limeshikamana. Lakini pia uvumbuzi. Uvumbuzi ni ile hali ya kiongozi sasa, kiongozi kugundua kitu na kuacha alama kwamba huyu hapa, huu ni uvumbuzi wa mtu fulani. Kwa mfano kiongozi labda tuangalie mtu kama Rais Magufuli, alituachia uvumbuzi wa madaraja, amejenga madaraja, amejenga barabara nyingi, ametengeneza stendi nyingi kubwa ambazo mojawapo ni Magufuli stendi ambayo ipo hapa Dar es Salaam. Lakini uvumbuzi wengine labda tumwangalie Mama Samia, ametuachia alama gani? Ametengeneza mashule ya watoto wasichana na wanaume kila mkoa, amejenga shule nyingi nyingine mpya. Huo ndio uvumbuzi ambao tunausema hapa. Kwa kiongozi yoyote lazima awe mbunifu. Unakuja na nini? Unatuachia alama gani kwenye taasisi? Labda huko Muhimbili pale unakuja na ubunifu gani ambao ukiondoka pale Muhimbili watu watasema hapa alikuwa kiongozi fulani ndo alianzisha hivi vitu. Tunaona pale wagonjwa wapo tu pale muda wote. Wagonjwa hawana sehemu labda za kutabasamu, za kwenda hata kupata nanilii. Watu wanakaa wodini muda wote, hawacheki, hawafanye nini. Unaweza ukatengeneza ubunifu wako, watu wakawa wanaenda sehemu wanapata hata sehemu ya kwenda kuangalia, labda watu wanakuja pale, watu wanapiga piga kamziki kidogo. Watu wanakuja pale wanatembelea hospitali, wanamuziki wanaimba mara moja mara moja, wanawaimbia wagonjwa pale, kwa sababu ile sio sehemu ambayo watu wanahitaji kukaa na huzuni muda wote. Kwa hiyo ubunifu, kuna aina fulani mbalimbali za ubunifu. Kama kiongozi, basi kiongozi lazima awe mbunifu. Kwa namwangalia kiongozi mwingine ambaye mbunifu, tunamuona ndugu yangu Makonda, kaka yangu Makonda amekuwa mbunifu, mara aanzishe hili, mara aanzishe mashindano ya wanteni, mara sijui nini. Kwa hiyo tunapofika swala la ubunifu, viongozi lazima tuwe wabunifu. Unabuni nini? Nini ambacho unafanya au unavumbua nini katika taifa lako? Uvumbuzi labda wa mashine mbalimbali. Mfano uvumbuzi wa kaka yetu Masudi Kipanya, kazindua gari la Kipanya ambalo vinabeba mizigo. Ule ndio uvumbuzi ambao tunautaka katika nchi. Ule ndio kiongozi lazima uwe na uvumbuzi, uwe na ubunifu fulani ambao nchi yako itafaidika kupitia wewe. Wenzetu nchi nyingine, nchi nyingi za sana nchi za Ulaya wanathamini sana katika swala la ubunifu. Tuje sisi nchi yetu inahitaji mambo mengi ya ubunifu mwingi na uvumbuzi mwingi sana, sana sana katika masuala ya kilimo. Kilimo bado hakijapata wale wavumbuzi ambao wataenda kuvumbua mambo mbalimbali ili kurahisisha kilimo chetu. Kwa mfano, tunataka uvumbuzi katika kuchimba mabwawa, watu waanze kututoke sasa kwenye kutegemea kilimo cha mvua mpaka hii leo. Tutoke huko. Najua kuna wataalamu wengi wamesoma katika vyuo mbalimbali. Wataalamu wengi wako SUA pale. Kuna wataalamu wengi katika masuala ya ardhi. Mpaka leo bado kuna migogoro ya ardhi. Tunavumbua nini wataalamu wetu? Kama njoo na solution. Njoo na uvumbuzi ambao watu watajua kabisa hichi alifanya mtu fulani. Nilikuwa namwangalia mama mmoja ambaye yeye alifanya uvumbuzi wa GPS.
Kujua hii na hii inaunganishwa inakuwa nini. Kuna mwingine, mama mmoja anaitwa Helen Marekani, yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani, lakini alivumbua mashine ya kuosha nguo. Mfanyakazi tu wa ndani, lakini alikuja na uvumbuzi. Wewe, sisi tunafanya nini? Ubunifu gani ambao tunautekeleza? Mimi hapa kidogo angalau na mimi nimevumbua kwa kitabu. Naelezea hapa mbele. Pia yani kama hapa na solution ambayo tutakuja, tutaeleza watu, tutaongea na watu, watu watabadilika, watabadili mitazamo yao mbalimbali. Thomas Edison alikuja akazindua nini? Akazindua balbu. Watu mpaka leo kuna mwanga duniani. Na viongozi wa serikali yake wakamsapoti. Kwa hiyo tuanze kusapoti ubunifu hata mdogo. Nimeona kuna kijana mmoja anatengeneza helikopta yake, haipai, inapaa kidogo, lakini tumfuate yule pale, tuendelee kumtia moyo. Tuanze kuwatia motisha wale watu ambao wanafanya hizo nanili. Hata hawa kina Wright Brothers ambao waligundua ndege hawakuanza hivi hivi. Ilikuwa ni miaka mingi, miaka mingi ya kuchekwa, miaka mingi, lakini walikuja baadaye wakavumbua kitu kikubwa ambacho mpaka leo kimerahisisha usafiri wa duniani. Watu saizi ukitaka kuruka kwenda Mwanza dakika 45 huko Mwanza, lakini kwa basi tunaenda zaidi ya masaa 24. Lakini ni vijana wadogo tu wanaitwa Wright Brothers waligundua hiyo ndege. Kwa hiyo tuanze na sisi tuanze kufanya ubunifu na uvumbuzi mbalimbali. Inawezekana ikawa kwenye mapishi, inawezekana ikawa katika dawa, tiba, ukaleta kitu fulani na watu wakaelewa. Kwa hiyo uongozi pia ni mojawapo ni kuwa na ubunifu pia, lakini pia ni kuwa na uvumbuzi. Kwa hiyo leo unajiita kiongozi, umegundua nini? Au umeacha alama gani taifa leo? Umesema wewe ni mkuu wa wilaya sehemu fulani huko, umeacha nini pale ambacho ukitoka pale tunasema fulani alikuja hapa, alikaa miaka 5 ya uongozi wake, aliacha kitu fulani. Kwa hiyo ni rahisi pia, kama nilivyosema, viongozi wetu nimewataja taja baadhi ya watu, nimetaja na kazi zao ambao wamefanya. Kwa hiyo tuanze kuwa wabunifu, tuanze kuwa na uvumbuzi fulani ambao tutaacha sehemu fulani hata kidogo tu. Nakumbuka nilikuwa nafundisha shule fulani huko Shinyanga, niliacha pale, nilitengeneza mabenchi ya kupumzika wanafunzi. Mpaka leo wananikumbuka wanafunzi, mwalimu, mpaka leo tunakalia mabenchi yako. Acha alama hata kidogo tu, nimesema hicho kidogo, mabenchi tu ya kukalia. Niliyatengeneza, tulikata na miti na wanafunzi, tukatengeneza mabenchi mazuri ambao wanafunzi walikuwa wana sehemu, niliangalia nikaona wana sehemu za kukaa. Kwa nini sifanye kitu fulani? Mbona kuna miti mikubwa tunaweza tukaitengeneza badala ya kusubiri kutoa maviti nje vikaharibika, tufanye kitu fulani. Leo wanajua, wananipigia simu, wananiambia ni kitu kidogo, lakini niliacha kialama fulani. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Lakini nyingine pia nilikaa nikaona kuna hatuna wimbo wa shule. Nimetengeneza katika ile, najaribu kusema sio kama nataka nijisifie, tukua na kaubunifu hata kadogo. Nilitengeneza kanyimbo ka shule. Lakini natengeneza kwa rafiki zangu fulani walinicheka sana. Kwa tunatengeneza nyimbo na yeye mwalimu wangu mmoja, tunatengeneza, tunaimba, tunatengeneza wimbo wa shule, walicheka, walifurahi, lakini mwisho wa siku ulikuja kuwa wimbo wa shule. Mpaka leo wakiimba naamini wananikumbuka. Huo ndio ubunifu. Unaweza ukachekwa idea yako, wanaweza wakakucheka kama nilivyosema mimi wakati natengeneza hiyo nyimbo na naenda kuwafundisha wanafunzi, na watu walikuwa wananicheka, wanatucheka. Thomas Edison alifeli zaidi ya mara 1000, watu kwa sababu ubunifu wake watu walikuwa wanamcheka. Lakini kiongozi wa kweli ni yule mtu ambaye ni mbunifu, no matter watu wanacheka kiasi gani. Wewe endelea, kwa sababu una malengo. Endelea kutengeneza kama mimi nilikuwa natengeneza hayo mabenchi ya kukaa wanafunzi wakitoka wakae pale nje wapumzike bila kwenda kutoa viti na kuharibu pale nje. Leo tuanze kutengeneza, tuje na idea mbalimbali. Walimu wa hesabu, kwa nini wanafunzi wanafeli mpaka leo hesabu? Join na idea, join na ubunifu. Inawezekana njia ambazo zinafundishwa mpaka leo Tanzania bado hazijawa solution. Tuje na njia rahisi, hivi vitu vionekane vyepesi. Huo ndio ubunifu ambao ukiondoka anasema kuna mwalimu fulani alikuja na staili fulani. Leo basi kila mmoja amue, tusiache hii sio kazi ya nani, sio kazi ya waziri, sijui sio nani, wote kila mmoja ana kazi ya kufanya. Ndio maana John F. Kennedy alisema kwamba usiulize Amerika itakufanyia nini? Na leo nami nasema pia, usiulize Tanzania itakufanyia nini, wewe utaifanyia nini Tanzania? Naitwa Celestine the Creator. Karibu.